Kabisa nikidasi Simba nyingani mzee kung'ata na kupuliza some boys so mapenzi nimehappen kwa wewe. Naomba subscribe, comment na kulike channel yangu pendwa Dazeni TV. Maana hapa ndo sehemu ushashampe bwana. Yes bwana. Leo bwana namkamata mzee wa kazi. Yeah, mzee wa kazi kwa jambo la umbea leo kafanya nini? Unajua kuna kijana ambaye ametrend hivi karibuni aitwa mzee wa kazi. Ujamaa alikamatwa akiwa ameiba mbao ambazo ziliko kwenye mabango. Ujamaa majibu yake alifanya atreni mpaka leo hii anapiga kazi na afu watu wanamuelewa ile kinoma noma. Ujamaa alipewa kazi ya kwenda kubeba mbao ambazo zilivunjwa kwenye mabango. Alipokamatwa alisema mimi nimepewa kazi. Nimepewa kazi na mtu alionipa kazi ni huyu hapa. Lakini mimi siwezi kuacha kazi aliyekuwa sina kazi. Kitu ambacho kilimfanya Tanzania impokee kwamba ujamaa kweli anatafuta kazi. Na aliulizwa swali jamaa mzee wa kazi, aliambiwa hivi: je, serikali ikiamua kufanya wajibu wake, yani kukamata kwenda kukufunga, wewe unasemaje? Akasema ifanye sheria inavyotaka, yani amekubali yeye kukamatwa kwenda kufungwa. Yani ni mtu ambaye alionekana kajikatia tamaa ya maisha. Na maswala yaliyoulizwa hivi karibuni alisema kwamba ametoka changamoto kubwa, yani changamoto kubwa katika maisha yake. Kila anachokifanya huwa hakiendi, kila anachokifanya kinafeli, kitu ambacho kimemfanya yeye kufanya kazi yoyote inaonekana mbele yake. Na anakwambia yeye hawezi kuacha kazi aliyekuwa hana kazi, inabidi apige kazi ili apate hela ili maisha yake yaende. Kwa hiyo yote kazi utayompa yeye atafanya, kwa sababu amechoka maisha ya kidhariri, amechoka maisha magumu. Yeye faida yake akipata pesa, akila chochote tumboni, yani riziki akiipata ya kwenda kinywani, ni kitu ambacho yeye anashukuru sana Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ukimpa kazi yeye waachi kazi. Wewe ndio mzee wa kazi bwana. Jambo ambalo tumekuja kulizungumzia leo bwana ni kuhusu mzee wa kazi kaonekana kwenye video tofauti tofauti. Kuna kampuni imetengeneza t-shirt ambazo za mzee wa kazi. Nadhani umeziona mitandaoni. So alikuwa na vinywele nywele fulani hivi vya kiuni, lakini so sasa hivi kanyoa vizuri, iko smart sana. Okay, watu waliuliza anapata vipi faida na zile t-shirt, lakini mzee wa kazi amejibu hilo swala kwamba amepewa kama milioni 5. Yes. Kutokana na faida iliyopatikana na t-shirt zake amepata kama milioni 5. Baada ya kupata faida hii ya milioni 5, pia alikuwa akifanya promotion ya simu. Yes, ana matangazo bwana mzee wa kazi. Unajua ukitrend la sana mzee wa kazi hivi amepata matangazo ya kuyafanya ya simu. Pia amefanya matangazo ya simu, pia ana management yake mzee wa kazi. Kwa hiyo sasa ukimtaka mzee wa kazi huwezi kumpata yeye, kuna manager wake ambaye anamsimamia mzee wa kazi. Kitu ambacho nilipenda mzee wa kazi alichozungumza hivi karibuni, alisema kwamba yeye alijisikia tu ana trend mitandaoni kwamba wao mwanangu umetoboa. Leo anamwambia umetoboa sana mwanangu, watu wameenda, yani wewe umeenda unaonekana online sana. Lakini mzee wa kazi aliwajibu kwamba mimi sipendi ustar. Yeah, mimi sipendi ustar. Mimi napenda maisha yangu nayoishi haya, yani unakula ugali matembele, ugali mabamia, ugali sio na samaki, ndio maisha mimi nawapenda, lakini mimi sipendi ustar. Lakini ujue Mungu anapokupa kitu unabidi ukipokee. Ustaa umemjia bwana mzee wa kazi mpaka sasa hivi ana trend mitandaoni. Sasa kitu kinachokuja na Watanzania wengi wanauliza maswali kuhusu mzee wa kazi kuonekana na videmu tofauti tofauti. Na kila anapoonekana na demu watu wanaandika mzee wa kazi anafanya kazi. Mimi mara moja nimeona msichana mmoja ambaye ametrendi naye akiwa akakumbatiwa mzee wa kazi. Watu waliandika kwamba mzee wa kazi kapata kazi anafanya kazi. Hivi karibuni akaonekana picha nyingine ya msichana akiwa naye kamkumbatia. Wakaandika watu mzee wa kazi kapata kazi anafanya kazi. Sasa leo asubuhi ndo gumzo zito limekuja. Anaonekana kuna binti mmoja mrembo fulani mwenye maji ya kunde, yani msichana fulani mwenye rangi ya maji ya kunde mzuri sana, akiwa naye kitandani kabisa. Yani so tena eti kama alikopo amekumbatiana sio mtaani, ameonekana kwamba amekumbatiwa fubu kitandani. Watu wakaandika mzee wa kazi kapata kazi anafanya kazi. Swali la Watanzania wanauliza, bwana mzee wa kazi, kwa hiyo hata ukipewa kazi ya mapenzi unafanya kazi? Lakini kwa majibu yake hapo anasema kwamba ukimpa kazi yoyote mzee wa kazi Anatenda kazi na anafanya kazi. Kwa hili jibu mimi nalijibu hivi kwamba mzee wa kazi ukimpa kazi, hata kama kazi hiyo ya kumkumbatia mchumba ya kukuchikwichi, mzee wa kazi anafanya kazi, huwa haachi kazi, sababu yeye mwenyewe anasema hana kazi. Wanangu wa Kenya, Botswana, Mozambique, Malaysia, Makongo, okay, wanangu mimi nawapenda sana. Naomba msubscribe, mcomment na kulike channel pendwa Dazeni TV. Maana hapo nasema shamba na udaku bwana. Namba zangu za simu mwanangu ni 0685 100 158. Hapo kinicheki na kuwa
Naitwa Nasi mtoto wa Mwalimu. Angalia Dazeni TV.
Dazeni TV ni yetu